Yesu asifiwe, haleluya, wana wa Mungu na mabinti za Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzima ya leo, siku nzuri ambayo imempendeza yeye kunipa kibali cha kuweza kusimama na kushirikishana habari za Mungu, habari za uzima, habari za tumaini. Leo neno la Mungu litatoka katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 33 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Tutapata neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya mlango wa 33 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Nitakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Neno linasema, ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye ila wala hukutendewa ila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa ila, wao watakutendea ila wewe. E Bwana, uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Kabila za watu wamekimbia wakisikia kelele za fujo, mataifa wametawanyika ulipojiinua nafsi yako, na mateka yako yatakumbwa kama wadudu wakumbwavyo, wataruka juu kama arukavyo nzige. Bwana ametukuka, kwa maana anakuja juu, amejaza Sayuni hukumu na haki. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kuwa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Angalia, mashujaa wao wanalia nje, wajumbe wa amani wanalia kwa uchungu. Njia kuu zimeachwa, msafiri amekoma, ameyavunja maagano, ameidharau miji, hamjali mtu. Nchi inaomboleza na kulegea, Lebanoni imetayarika na kunyauka, Sharoni imekuwa kama jangwa, Bashani na Karmeli zimepukutika majani. Basi sasa nitasimama, asema Bwana, sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza. Mungu abariki andiko lake. Siku ya leo tunaenda kujifunza habari ya ujumbe wa neno la Mungu unaosema, unapoona nyakati ngumu mbele yako, tambua kuwa Mungu anaandaa jambo jipya kwa ajili yako. Unapoona nyakati ngumu mbele yako, tambua kuwa Mungu anaandaa jambo jipya kwa ajili yako. Haya ni maneno ya Nabii Isaya kwa wana wa Israeli, akilenga kuwatia moyo hasa kwa nyakati ambazo wangepitia wakati wa utawala wa Mwashuru. Nabii Isaya alikuwa ni mshauri wa mambo ya kidini na mambo ya kitaifa katika mwaka wa 740 kabla ya Kristo. Nabii Isaya alipokea neno lililotabiri uharibifu ambao ungekuja juu ya taifa la Israeli. Taifa lingeharibiwa na kubomolewa. Watu wangepita katika nyakati ngumu za hatari, nyakati za mateso, nyakati za njaa, nyakati za kukosa vyakula, magonjwa na taabu mbalimbali ambayo taifa lile lingepitia wakati ule wa Mwashuru. Pengine kufanyishwa kazi ngumu, mapigo makali, kukosa uhuru na kadhalika. Lengo la nabii alitaka kuwakumbusha Waisraeli kuwa na kuwatia moyo kuwa baada ya kupitia wakati huu mgumu, Mungu angeandaa malipo, angeandaa furaha, angeandaa amani, angeandaa wakati ambao ingewaijilia neema, ingewaijilia baraka, ingewaijilia starehe na kuwapa tumaini mpya kwamba katika maisha yao lazima Mungu angeandaa jambo jipya. Kuna mambo Mungu anataka kuzungumza nasi hasa tunapoona neno hili, ujumbe huu, kwamba tunapopita katika nyakati ngumu tutambue kwamba Mungu anaandaa jambo jipya kwa ajili yetu. Jambo la kwanza ni kutambua kuwa nyakati ngumu ni daraja au kivuko la kutupeleka katika mafanikio. Jambo la kwanza ni kutambua kuwa nyakati ngumu ni daraja au kivuko cha kutupeleka katika mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafikia katika mafanikio bila kupitia changamoto nyingi.
Magumu unayopitia, taabu unazozipitia, yawezekana katika biashara, yawezekana katika ndoa, yawezekana katika kufanya familia yako kwenda mbele, ni kwa sababu tu unataka ufanikiwe. Wapo waliopita katika changamoto nyingi za kiuchumi, changamoto nyingi za kindoa, changamoto nyingi za kifamilia na kadhalika na kadhalika. Hiyo yote walitamani kufikia katika wakati mzuri ambao pengine wangepata kustarehe, wangepata amani, wangepata faraja, wangepata kudumu katika ndoa iliyo safi na sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokupitisha kwenye njia ngumu ya kimaisha, anakupitisha ili ufikie katika mafanikio. Siku moja nilikuwa nikiongea na mfanyabiashara mmoja, ananiambia zamani zao watu wa miaka ile ya 90, 98, miaka ya kuanzia 92 walikuwa wakifanya biashara ya kusafirisha ng'ombe, biashara ya kuuza ng'ombe. Walikuwa wakitoa ng'ombe zao kutoka katika miji mbalimbali ya Tanzania na kupeleka katika miji ya Kenya na nchi zingine ambazo uhitaji wa wanyama wale wangehitajiwa. Lakini walikuwa wakitumia usafiri wa miguu. Wakati wale waliokuwa wakati huo wakifanya biashara hiyo hawakuwa na usafiri wa magari. Kumbuka wakati huo hata mabarabara yalikuwa ya shida, hazikuwepo namna ya kusafirisha. Kwa hiyo waliwachukua vijana waliokuwa na nguvu wa kuweza kutembea pengine kutoka Shinyanga mpaka Kenya, pengine kutoka Bukoba mpaka Kenya. Huko kote walikuwa wanahangaika. Alikuwa ananisimulia kuniambia kwamba njiani kundi lao lilikuwa linaweza likakutana na majambazi, walikuwa wanaweza wakakutana na wanyama wakali, simba na chui waliokuwa wakivizia mifugo yao. Yote kwa yote walipata kudumu, walikuwa watu ambao walitegemea sana mafanikio ya baadaye. Sasa kwa namna gani huko njiani walikuwa wanasafiri? Wakati mwingine walikuwa wanakosa vyakula njiani, wakati mwingine walikuwa wanapambana na majambazi, walikuwa wanapambana na chui, wakati mwingine walikuwa wanapambana na vitu vingi vingi, lakini yote ni kwa ajili ya kufikia mafanikio yao ya kimaisha, kufikia mafanikio yao ya kiuchumi. Unapopita katika nyakati ngumu, Mungu anaandaa jambo la furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanikiwa bila kupitia katika wakati mgumu. Nikasema wakati mgumu ni daraja, ni kivuko. Ni wakati mgumu ni daraja lako la kukupeleka katika mafanikio. Yawezekana ukawa mgonjwa wa siku nyingi, ukawa mgonjwa. Wapo katika Biblia, wapo watu ambao wameugua kwa siku nyingi, walikuwa hawawezi kwa siku nyingi, miaka 38. Mahali katika ukisoma katika Yohana mlango wa 5 utakuta waliokuwa wagonjwa kwa muda mrefu walipokuwa wakisubiri maji yakichemka ili waweze kuingia katika birika la maji ya Roho Mtakatifu. Lakini wapo waliokuwa na nguvu ambao ndugu zao walikuwa wakiwasapoti, walikuwa wakiwabeba na kuwapeleka katika birika la kunawia. Lakini wapo ambao walikosa msaada, pengine ndugu zao walichoka, pengine ndugu zao hawakuwa na uwezo, pengine ndugu zao hawakuwa na msaada wa jinsi ya kusaidia. Yawezekana alizaliwa ni mtoto mmoja, sijui Biblia isemi namna hiyo, lakini nafikiri kwamba yawezekana walikuwa hivyo. Lakini tazama, kwa miaka 38 ya kuugua, ya kuchoka, anakutana na mfalme wa wafalme Yesu Kristo, anamwambia chukua godoro lako uende. Nini makusudi ya jambo hili? Mungu anapokuweka katika wakati mgumu, anakusubirisha kwenda katika wakati mrahisi, wakati wa mafanikio. Yawezekana ni nyakati ambayo iko mbali. Unapoona mbele yako unaona ni nyakati ngumu sana, wakati wa kusubiri sana, wakati wa kufanya uwe na usubira nyingi, lakini wakati huu ni wa maumivu kwako, wakati huu ni wa kudharauliwa kwako, wakati huu ni wa kutukanwa kwako. Lakini Mungu anaandaa watu ambao wanakuja kukuinua, watu ambao wanakuja kukupa mtaji, watu ambao watakuja kukuvukisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepita katika wakati mgumu. Watu wengi wamepita katika mahangaiko. Adam na Hawa walipopimwa na shetani walianguka. Watu wengi wanapopita katika nyakati ngumu huanguka. Mfano nikasema ni Adam na Hawa.
Walipopimwa katika nyakati ngumu, sijui yawezekana Biblia itaji kwamba walikosa vyakula au hawakukosa, sijui, lakini kipimo chao juu ya ule mti wa mema na mabaya ilikuwa ni anguko. Ni mara chache sana ukakuta mtu akahimili nyakati ngumu anazopitia. Wapo watu ambao wakishindwa kulipa kodi katika nyumba zao, wakishindwa hata jinsi ya kudumu katika maisha yao ya kifamilia, pengine kwa ajili ya kipato na uchumi, wanaamua kufanya biashara ambazo pengine haingekuwa rahisi wao wafanye. Wanaamua hata kutoa maisha yao kwa ajili ya kupata riziki. Wengine wanaenda mbali, wanaamua hata kufanya uasherati na uzinzi na zinaa ili maisha yao yaende, kwa sababu ya magumu wanayopitia. Tazama, nataka nikwambie, wapo ambao yawezekana wanafanya hivyo si kwa kupenda, bali hata kwa kulazimishwa, bali ni ule ugumu na changamoto wanayopitia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watumishi ambao walipita katika nyakati ngumu. Ukisoma Biblia yako, kuna mtumishi anayeitwa Yusufu. Katika miaka 13 alikataliwa, aliuzwa utumwani na kufungwa gerezani, lakini mwisho alifikia malengo au ndoto yake. Ukisoma katika habari za Yusufu tangu katika Mwanzo 39, 37 mpaka 41, utakuja kugundua kwamba Yusufu alipita katika changamoto nyingi, magumu mengi. Pengine alitengwa kama ambavyo Biblia inasema, aliuzwa utumwani kama ambavyo Biblia inasema, alifungwa gerezani, alisingiziwa. Lakini unapoenda katika mlango ule wa 41 mstari ule wa 25 mpaka 41, unagundua kwamba Yusufu anainuliwa kutoka katika nyakati za taabu kwa miaka 13, anainuliwa na kufika katika daraja la kuwa waziri mkuu katika nchi ile ya Misri. Nini ambacho Biblia inamaanisha? Nyakati ngumu huandaa wakati mpya. Wakati mgumu wa machozi huandaa wakati mpya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mwingine alikuwa anaitwa mtumishi Ayubu, alipita katika wakati mgumu, lakini mwisho Mungu alimbariki. Ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu 42 mstari ule wa 6 na wa 7, Mungu anamzidisha, anampa familia, anampa wanyama, anampa ngamia, anambariki kwa namna ya ajabu sana. Ndio maana nikakwambia, unapopita, unapoona nyakati ngumu mbele yako, tambua kwamba Mungu anaandaa jambo jipya. Mungu hatakuacha katika mihangaiko muda mrefu. Yawezekana leo umekosa, maisha yako yamekuwa duni. Yawezekana leo huna watoto, lakini tambua katika miaka 90 ya Ibrahim Mungu alimbarikia Sara mwana wa ahadi, mwana wa agano. Mungu rafiki yangu anakuwazia mema siku zote za maisha yako. Yeye hakuachi jinsi ilivyo, hata kama utakosa hicho unachofikiri, lakini yeye atatengeneza njia nyingine kwa ajili ya kile kingine ambacho hukudhani. Yawezekana ulitaka ununue gari, lakini haijafika wakati huo, anakupa pikipiki. Yawezekana ulitaka ununue pikipiki, lakini haijafika wakati wake, una baskeli. Yawezekana hauna kwa wakati huo, lakini haijakoma Mungu mpango wake kufika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengine ni akina Shadrach, Meshach na Abednego. Katika wakati mgumu wa kisima cha moto, katika wakati mgumu wa shimo la moto, shimo ambalo limechochelewa mara saba, Mungu anashuka kwa ajili ya kuwasaidia ili wasidhurike. Ni mfano wa maisha yetu katika nyakati ngumu. Shadrach, Meshach na Abednego, wakati watu wamewazozea, wamewazomea na kuwaona kwamba sasa wanaenda kuangamia, hapo ndipo Mungu aliposhuka. Tazama unaposoma katika Danieli mlango ule wa 4, mfalme anasema anaweka amri kwa taifa zima ili watu wapate kumwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Sio kila anayepita katika wakati mgumu ni mtenda dhambi. Kuna dhana nyingi na potofu katika jamii nyingi za Kiafrika hata duniani kwamba watu wanapopita katika mateso, watu wanaanza kufikiria labda ametenda kosa. Tazama ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu kuanzia mlango ule wa 3, marafiki zake wanakuja, lakini wanapokuja wanamkuta Ayubu katika hali ngumu. Wanaanza kufikiria juu ya makosa ya Ayubu. Tena wanaenda mbele kusema, kama ungekuwa mtu mwenye haki usingepitia mambo magumu haya, Mungu asingekulipa haya.
Tazama, nataka nikwambie katika yote Ayubu hakuwa ametenda dhambi. Biblia inatoa hakikisho hilo. Lakini wao wanafikiria kwa sababu ya mateso na magumu ambayo Ayubu anapitia, yeye ni mtenda dhambi. Dhana hizi zinaweza zikatembea katika jamii, katika koo, katika familia, pale hasa unapopitia katika magumu yako. Yawezekana kwa kuugua siku nyingi, yawezekana kwa mateso ya siku nyingi, yawezekana katika njaa na shida za siku nyingi. Watu wanafikiri kwamba wewe ni mtenda dhambi, lakini nataka nikukuhakikishie kwamba ni wakati wako tu wa mapito, ni daraja lako tu la kivuko la kukupeleka katika mafanikio, ya kukupeleka katika ndoto yako, ya kukupeleka katika azima yako. Haleluya! Ukisoma katika kitabu kile cha Mhubiri mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaonyesha nyakati za maisha ya mwanadamu, na ni lazima utambue kuwa nyakati zingine zimeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Tazama katika kitabu kile cha Ayubu, Mungu anamuuliza Shetani, unatoka wapi? Lakini Shetani anamwambia habari za Ayubu kwamba wewe umemzingira pande zote, wewe umemkinga, wewe umempa watoto, wewe umempa mali, ndiyo sababu anaendelea kukutumainia. Gusa sasa mali yake, gusa ukingo, gusa vitu vyake, sasa uone kama huyu Ayubu mtumishi wako hata kukataa. Ndipo Mungu akamruhusu Shetani kwamba afanye vyote, lakini asiguse uhai wake. Yawezekana katika namna ya kipimo cha Mungu, pale anaporuhusu majaribu, hapo ndipo anapokupima, kwa sababu anataka kuona umesimamaje, wewe una imani ipi? Shadrach, Meshach na Abednego ni mfano wa hayo, kwamba wao kipimo chao ili wangethibitisha Mungu katika falme ile, lazima wangepitia moto, moto wakao. Danieli ili athibitishe Mungu, Mungu anayemwamini, lazima angerushwa kwenye tundu la simba, ili kwamba watu wamuone Mungu wako. Ni lazima upitie magumu, lazima utengeneze ushuhuda ili watu kesho waone utukufu wa Mungu kwako. Lazima waone ushuhuda kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ndoa yako, yawezekana biashara yako, yawezekana mapito magumu, ndoa yako haina usalama, maisha yako hayana usalama, lakini Mungu anataka atengeneze, kwa sababu yeye anazingatia kutengeneza maisha mapya kwa ajili yako. Utapata mazao mazuri shambani. Tazama, Biblia inasimulia jinsi ya yule mkulima anavyotaabika pale anapoandaa shamba, anapoandaa kwa ajili ya kilimo kijacho. Huko kote Mungu anatengeneza. Mara nyingi si rahisi sana ukapata mavuno katika shamba lako bila kupaandaa, bila kupitia tabu. Yawezekana umelima mpunga shambani, huko kote utatumia namna ya rasilimali mbalimbali, utatumia dawa, utatumia vitu vingi, utalinda ndege wasiharibu, utakuwa na namna ya kusubirisha, kutengeneza majaruba na kadhalika. Yote ni kwa sababu unategemea mavuno. Huchomwa na miiba, jua kali, ili kuandaa shamba lake. Ndivyo ambavyo mkulima anapitia katika magumu. Ukisoma katika kitabu kile cha Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa 6, Biblia inasimulia jinsi ambavyo mkulima hupitia tabu akisubiri wakati wa mavuno. Mungu huthibitisha na kujitukuza katika changamoto yako. Hapo unaweza ukashangaa rafiki yangu, kwa ajili ya neno hili ambalo nimesema kwamba Mungu hujithibitisha na kujitukuza katika magumu yako. Mungu anaangalia, je, utaendelea kudumu katika imani pale unapopitia katika wakati wako mgumu. Wakati Ayubu anapitia katika changamoto za kufiwa, huko kote Mungu alikuwa anasubiri aseme nini. Wakati Ayubu alipopita katika changamoto za kuugua kwa siku nyingi, hapo Mungu alisubiri yeye anasema nini. Je, anakata tamaa kwa sababu ya yale anayopitia? Je, ataendelea kumkana Mungu? Hata marafiki zake walipokuwa wakimshawishi ili wamkane Mungu, lakini yeye alidumu kusimamia imani. Kwa hiyo Mungu mara nyingi anajithibitisha kwako pale unapokuwa unapitia changamoto. Hapo ndipo Mungu anajitukuza. Anamwambia shetani, tazama, hakuna mtu kama yeye, mchaji wa Mungu. Hamna mtu kama wewe, wewe unayedumu kwa kusimama, wewe ambaye hata kama watu wanakudharau, hata kama unapitia katika changamoto ngumu, wachi kumtukuza Mungu, wachi kwenda ibadani, hata kama hujajaliwa.
Kupata riziki na sadaka, unasema twendeni kanisani. Ndivyo maisha ya Ayubu yalivyokuwa, na ndivyo Mungu alimthibitisha akasema, hapana mtu kama yeye, yeye ni mchaji wa Mungu. Umaskini wako sio shida, hata wakati wako wa kukosa chakula sio shida, wakati wa kukosa nguo nzuri sio shida kwa Mungu. Yeye angalia hayo, yeye anaangalia imani yako, matendo yako yanasemaje ndani ya nafsi yako. Unaendelea kumtukuza na kumuinua au unamgeuka Mungu, unamwacha Mungu kwa sababu ya mapito na magumu unayopitia? Nataka nikwambie, Mungu anaangalia wewe jinsi ambavyo utaendelea kusimama. Jaribu lako ni ushuhuda kwa watu wengine, watajifunza ushuhuda wa kumuinua Mungu, watajifunza juu yako na kumuinua Mungu kwa sababu wewe umeyashinda hayo. Ili upite vizuri katika nyakati ngumu, ni lazima ukubali kuwa hii ni kipimo chako. Ni lazima ukubali kwamba huu ni wakati wangu. Usipokubali kwamba huu ni wakati wako wa magumu na ukawa na subira na tumaini, basi unaweza ukaanguka, kwa sababu nyakati hizi zinaumiza, nyakati hizi ni za kulia. Yawezekana ni wakati wa msiba kwako, kila unapoenda kila mwaka. Tazama, zinakuja nyakati za kuugua, nyakati za msiba, nyakati za kuwa njaa. Tazama katika miji mingi sasa, yawezekana ukame unapiga mji wako kila wakati, hauna mavuno, watoto wako wamechakaa. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anakuinua kwa wakati wake mzuri, hata kulipa kwa wakati wake mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakati mgumu ukianza kwao, wataanza malalamiko na manunguniko, wataanza kutupa lawama huku na kule, wataona kama Mungu hayupo kwao. Si hivyo, Mungu anasubiri ushindi wako. Mungu anasubiri wewe umthibitishe. Mungu anasubiri wewe ukae, usimame, usiteseke, usibweteke kwa ajili ya magumu. Mungu anasubiri wewe usimame. Mungu anasubiri wewe mwenyewe umthibitishe kwa watu kwamba ndiye yule Mungu niliyemtumainia. Yeye ndiye Mungu ambaye naendelea hata kama kuna wakati wa giza sioni mbele, lakini natazamia nuru, nuru ambayo iko mbele. Mbeleni ni kwema, rafiki yangu. Hata kama utapita katika magumu, Mungu anakuwazia mema, rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu au nyakati ngumu hazitoki mbali, huwa ziko karibu nasi. Nyakati ngumu na majaribu hayatoki mbali, ni mambo yanayokuja yanazunguka katika maisha yetu. Yawezekana mahali hapo ulipo unafikiri majaribu au magumu yangekuja kutoka mbali, lakini unashangaa kwamba yapo ndani ya nyumba yako, unashangaa yapo katika ndoa yako, ni huyo mwenza ulionaye, huyo mume au mke uliye naye. Yawezekana kazini, mahali ambapo wewe ungefikiri kuna furaha, hapo ndipo panapotokea changamoto kati yako na bosi, kati yako na wafanyakazi wengine, kati yako na majirani. Pale ambapo wao wangekutia moyo, ndipo wanapokuja na kuinuka kukuletea nyakati ngumu. Mashaka na hofu zinakuja kwa sababu nakwambia kwamba hiyo ni kwamba majaribu na nyakati ngumu haziwezi zikatoka mbali. Hao watu tunaokutana nao, hao wanadamu ndio wanaoleta nyakati ngumu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana katika maisha na mapito yako umekutana na watu ambao hukudhani kwamba wangekuumiza, lakini wao ndio walioleta maumivu kwako. Majaribu waga hayatoki mbali, magumu hayatoki mbali. Katika nyakati nyingi za Yusufu, hapo ndipo majaribu yalipokuja, hapo ndipo majaribu yaliposogea, kwa sababu majaribu yalitoka kwenye familia yao. Haleluya! Unapopita katika nyakati ngumu, mambo muhimu ya kujifunza au ya kufanya. Jambo la pili, unatakiwa kuwa mvumilivu katika magumu unayopitia. Unatakiwa uwe mvumilivu katika magumu unayopitia. Ili upite katika magumu, uwe mtu wa subira. Subira siku zote huleta zaburi. Subira siku zote huleta saburi, na saburi huleta mafanikio. Katika maisha yetu ya kupata matokeo mapya, ni lazima tuwe watu wavumilivu. Uvumilivu ndicho chanzo cha kupata mafanikio yako. Unapokata tamaa katika maisha yako, unapokata tamaa, unaposhindwa kufikia mafanikio kwa sababu ya kukata tamaa, utasikia mimi nilijua watu ambao Watasema juu ya maisha yako kwamba mimi nilijua kwamba hatafanikiwa. Wakati mwingine wao huangalia jinsi ambavyo utatoka katika magumu unayokutana nayo. Wakati mwingine wao ukaa pembeni waangalie kwamba utatokaje hapo. Hapo ndipo pana matokeo, maana hata marafiki zako ambao walikuwa watu wa karibu, lakini inapokuja nyakati ngumu kwa ajili ya maisha yako, hapo ndipo wanapoanza kubadilika, hapo ndipo unaposikia masengenyo, hapo ndipo unaposikia fitina mbalimbali, na hizo hazitatoka mbali, zitatoka kwa watu nao wajua, watu ambao uliwategemea. Nataka nikwambie nyakati hizo zinatakiwa mtu wa Mungu uwe mvumilivu, uwe mtu ambaye maisha yako yametulizwa, moyo wako umetulizwa na Bwana. Pengine wanaona wale ambao wangewasapoti, watu ambao wangekusapoti katika kutoka katika nyakati ngumu, hao ndio wanaokubadilikia, hao ndio wanaokupiga majembe, hao ndio ambao wanakustaki tena. Je, wewe kama Mkristo, wewe kama mtu wa Mungu, unapopita katika nyakati ambayo si rahisi katika maisha yako, unafanya nini? Wewe kama mtu wa Mungu ofisini huko unapopita katika majaribu, wewe kama mwanamke na mwanamume unaopita katika nyakati ngumu katika ndoa, unafanya nini? Unalaumu au unafanya nini? Najua si rahisi kivile kuvumilia, hasa ambapo unaona kwamba hakika pengine anayekuumiza ni mtu wa karibu. Inakuwa ni ngumu sana kuwa katika wakati wa uvumilivu. Yusufu ni mtu mmoja ambaye historia yake haizungumzi sana habari kwamba ilikuwaje kwa wakati nyakati ambazo alikuwa anapitia, lakini tunaweza tukajifunza kwamba yeye alivumilia nyakati ngumu katika maisha yake. Yeye hakuwa anahangaika sana na ndugu zake. Wakati mwingine angejipambania mwenyewe, wakati mwingine angejipambania mwenyewe, angepigana na ndugu zake. Lakini hakuna mahali katika neno la Mungu linalosema Yusufu alikuwa akijipambania mwenyewe, bali katika maandiko mengi yeye alipouzwa, alipowekwa kwenye birika, yeye alivumilia. Alipouzwa kwa watu wa Midiani, yeye alivumilia. Alipojaribiwa katika nyumba ya Potifa, yeye alivumiliwa. Alipokuwa katika gereza, yeye alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ili kwamba ufikie mafanikio ni lazima uwe mvumilivu. Katika neno la kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 10 mstari wa 19, maneno haya yanatutia moyo kusema, ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu, pigo langu laumia. Lakini nalisema kweli ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuvumilia. Sikiliza habari ya tumaini ambayo Yeremia anazungumza. Ole wangu kwa sababu ya pigo, ole wangu kwa sababu ya majeraha, ole wangu kwa sababu ya mapito yangu magumu. Lakini anatutia moyo kwamba hana budi kuvumilia. Ili apate kuponyaji ni lazima asubiri wakati wa Bwana. Ili upate furaha ni lazima usubiri wakati wa Bwana wa kuleta furaha katika nyumba yako. Si wakati wako wa kujipambania, si wakati wako wa kupigana mwenyewe, si wakati wako wa kutafuta ushauri kwa waganga. Wao hawataleta, watakucheka. Si wakati wako wa kusema siri yako ya ndoa kwa marafiki, kwa watu, kwa watu ambao pengine wa mashosti na wale mashostingo wako. Ni wakati wa kumwambia Bwana juu ya mapito, wakati huo ukivumilia mapito magumu, wakati huo ukivumilia nyakati ngumu, wakati huo ukivumilia ili uende kwenye taji la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa kijana mmoja aliyehitimu shule mwaka 2000, wakati huo akahitimu chuo kikuu, akasubiri ajira, pangiwe ajira, akakaa kwa miaka 11 bila kusikia kwamba ameajiriwa. Yule kijana akaanza kuhangaika, akaanza kuchukua kufanya biashara ya mikaa, kutoa biashara kutoka katika ndani ya kijiji chao na kupeleka sehemu ya mbali. Akawa anasukuma baskeli yake yenye magunia matatu makubwa mipandoni alikuwa akienda. Sasa siku zimeenda kwa miaka 11, wakati ambao amekwisha kukata tamaa kwamba mimi sasa sitaajiriwa. Ndipo sasa siku moja alipokuwa na wenzake wakienda katika shughuli zao za uchumi, hapo ndipo wenzake wakaanza kumwambia, rafiki yangu, Nilisikia habari, taarifa ya habari kwenye vyombo vya habari, na jina lako limesomwa kwamba wewe umeajiriwa kwenda kuwa mwalimu mkuu wa sekondari. Yule kijana hakuamini, akasema miaka mingi imepita, mimi nimesaulika, mimi siwezi nikaajiriwa. Lakini wenzake wakamwambia, basi tutakaporudi nenda usikilize taarifa ya habari juu ya wale walioajiriwa leo. Ndipo aliporudi, aliposikia habari hiyo, akasema kumbe ni mimi, ni mimi niliyechakaa siku nyingi. Tazama, wakati mgumu unapopitia, wakati wa taabu unapopitia, wakati huo unaweza ukawa umechoka, umechakaa, umeuguliwa, umeugua, umepita katika njaa ya siku nyingi, lakini Mungu anapotengeneza jambo jipya, hapo ndipo unapoanza kuona nyakati za furaha, nyakati za amani, nyakati za shangwe, haleluya, nyakati za kuinuliwa, nyakati mpya katika ndoa yako, nyakati ambapo mume atatambua makosa yake, nyakati ambapo mke atatambua makosa yake, ndipo Bwana atakapowaunganisha mpya. Tazama katika neno la Mungu katika Ezekieli 37 mstari ule wa 8 mpaka wa 10 unasema, ndipo Bwana alipotabiri nyakati mpya katika mifupa, nyama juu ya nyama nyenzake, mifupa juu ya mifupa nyenzie, hata akapulizia pumzi ya uzima, wakawa watu hai, watu jeshi kubwa. Huo ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi kwamba unapitia nyakati ngumu za kiasi gani, haijalishi unapitia nyakati ngumu za kudharaulika namna gani, hata kama uchumi wako umekuwa mbaya, si kesho ni leo. Hata kama hatima yako ni mbaya, ni leo, si kesho. Kesho itakuwa ni kesho ya kuinuliwa, kesho itakuwa ni kesho ya baraka, kesho itakuwa ni kesho ya ushindi, kesho itakuwa ni kesho ya uponyaji. Yule mama aliyeugua miaka 12 akiwa anatokwa na damu, wakati amegharamika kwa pesa na mali zake zikawa zimeisha, akarudi kujifunga ndani ya nyumba yake. Lakini majira ya Bwana ilipofika, aliposikia mkutano wa Injili, Yesu anapita, Yesu wa Nazareti, ndipo alipojisogeza huku amejifunga kanga yake kiunoni akisema leo ni leo. Ndipo alipogusa upindo wa vazi la Yesu, uponyaji wake ukapatikana. Haleluya! Tazama mwanamke mmoja katika mji wa Sarepta, yeye wakati wa njaa ambayo ilikuwa inaua watu wengi. Biblia inasimulia ukisoma katika kitabu cha Wafalme mlango ule wa 19 kwamba yeye naye akiwa amebakiza kiunga kidogo ili apike yeye na mjukuu wake wafe. Hapo ndipo alipotokea mtumishi wa Mungu aliye na njaa zaidi yake, akamwambia nipikie kwanza. Yule mama akafanya kwa imani. Hapo ndipo alipofunguliwa baraka, hapo ndipo alipofunguliwa mapipa yake yakajaa na kusindikwa. Biblia mahali fulani nasema toeni nanyi mtabarikiwa, na hata kusukwasukwa na kumwagika. Ndipo mapipa yake yakabarikiwa. Nyakati ambazo wewe unafikiri sasa umefika mwisho, hapo ndipo wakati ambapo Mungu anatengeneza maisha mapya. Hapo ndipo Mungu analeta uponyaji mpya. Ni wewe rafiki yako yangu kutambua kwamba nyakati hizi ngumu ni kwa ajili tu ya maisha ya kawaida, hazitadumu. Mungu atatengeneza nyakati ya furaha, nyakati ambazo wewe mwenyewe utakaa salama, nyakati ambayo wewe mwenyewe utaona amani. Si kwamba siku zote utadumu katika vita katika ndoa yako, si kwamba siku zote utadumu katika mapigano katika nchi yako. Mungu anataka kutengeneza nyakati mpya, nyakati ambayo Bwana anaenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapopita katika nyakati hizo, kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe mwenyewe uvifanye. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe uvifanye. Jambo la kwanza ni kudumu katika lengo lako. Jambo la kwanza, kudumu katika lengo lako, dumu katika matarajio yako. Tambua kwenye mafanikio ndiyo kuna vita. Kwenye mafanikio ndiko palipo na vita. Pale ambapo unaelekea, Waisraeli walipokuwa wanaelekea Kanaani, hapo ndipo Farao alipoinuka. Haleluya. Wakati unavumilia lazima udumu, udumu katika malengo, udumu katika matarajio, yale makusudi, yale malengo ambayo umejiwekea, lazima udumu. Waisraeli walipokuwa wakienda katika nchi yao ya ahadi, nchi ya furaha, Hapo ndipo yule Farao alipoinua jeshi lake kupigana kuwazuia. Unapoenda katika mafanikio, hapo ndipo vita vinapoinuka, hapo ndipo magombano. Maana Mungu anataka kukupandisha katika viwango vya juu. Shetani hawezi akakubali upande kirahisi. Shetani hawezi akakubali uinuliwe kirahisi. Lazima alete makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa sasa ni kufanya kudumu katika maombi, kumtafuta Mungu sana. Katika Nyakati mlango ule, Nyakati wa pili mlango ule wa 20 mstari ule wa 8 na wa 9, Biblia inazungumza habari za Yehoshafati. Yeye alipoona vita vimetanda moto juu ya nchi yake, akawakusanya watu wana wa Yuda, akawapeleka katika malango ya Mungu humo hekaluni mwa Mungu, akamwambia Bwana, siye wewe Bwana uliyetuahidia kwamba ijapo vita, ijapo tauni, tukija ndani katika hekalu hili, hapo tutapata kukombolewa, hapo tutapata ushindi. Ndipo Bwana alipoleta ushindi juu ya Waamaleki. Nataka nikwambie, wakati wako mgumu unapovumilia, lazima umshirikishe Bwana. Bwana atatenda. Lazima umwambie Bwana hitaji lako. Lazima udumu katika kusali na kuomba. Wapo watu wengi wanapopita katika nyakati hizo ngumu, wanaacha imani, wanakimbia, hata makanisani hawaendi, hata katika uokovu hawaendi tena, wanajificha, wanajitenga mbali, kisa hawana pesa, kisa ni maskini, kisa pengine ni magumu, magonjwa yamekuwa katika familia zao. Nataka nikwambie, huo ndio wakati wa kukaza mwendo, wakati wa kuchuchumilia taji, wakati wa kumlilia Mungu ili Mungu akupeleke katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wakati unavumilia, ni lazima utafute maarifa. Lazima utafute maarifa. Maarifa ya nini? Maarifa ya neno la Mungu. Wapo watu wanaotafuta maarifa kwa akili zao. Wapo watu wanaotafuta maarifa hata kwa waganga ili watoke katika nyakati zao ngumu. Nataka nikwambie, huko kote unajiongezea mateso. Lazima utafute maarifa ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu au ushauri wa neno la Mungu. Kuna wachungaji wapo makanisani, watakufanyia counseling nzuri, watakupa ushauri juu ya nyakati na changamoto unazopitia. Lakini ukitafuta ushauri kwa watu wengine, watakuharibia ndoa yako, watakuharibia biashara yako, hawatakushauri udumu kusubiri nyakati nzuri. Wapo wamama ambao leo wameachika kwenye ndoa zao, si kwa sababu tu walipitia magumu sana, hata kama ni hivyo, lakini walishaurika vibaya, wakaacha familia zao, wakaacha watoto wao, wakaacha wame zao. Yawezekana walikosana ni siku moja, lakini kwa sababu hakupata ushauri wa neno la Mungu, akashauriwa na mtu ambaye pengine alitaka vuruge ndoa yake. Yawezekana unaweza ukashauriwa na shosti wako, rafiki yako wa karibu, kumbe na yeye anatamani hiyo ndoa yako, akataka uondoke, yeye aingie. Na wapo wengi ambao wametolewa wakaingia wao. Tafuta ushauri katika kiti cha Mungu, tafuta ushauri kwa watumishi wa Mungu, wao watakuelekeza Mungu anasema nini, wao watakuelekeza Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako, ili ufikie mafanikio ya baadaye. Haleluya. Angalia kesho yako, usiangalie leo. Angalia kesho yako, usiangalie leo. Ukiangalia leo, ndugu yangu, utakata tamaa. Leo yako umechakaa, leo yako umetukanwa, leo yako ni madharau, leo yako ni vita. Lakini tazama kesho, kesho ya amani, kesho ambayo Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anaenda kutengeneza maisha mapya. Jambo jingine ambalo inatakiwa ufae ujue katika nyakati zako ngumu, Mungu huwa na mawazo mapya juu ya maisha yako. Katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 33 mstari wa 6 anasema, nami nasimama sasa kutengeneza na kusimamisha wakati wako imara. Hili ndilo neno ambalo anataka Mungu siku ya leo atengeneze katika maisha yako. Haijalishi umeumia kiasi gani, haijalishi umechoka kiasi gani, umeugua kiasi gani, lakini Mungu anatengeneza mawazo mapya, njia nyingine, njia ya kukombolewa, njia ambayo haina mashaka, njia yenye furaha na amani. Yawezekana katika namna zote ambazo ulikuwepo, ulitumia njia ambazo zilikupa hasara. Hata mali ulizokuwa nazo kwanza zimekupa hasara, hazikujakupa raha hata siku moja. Lakini Mungu anataka atengeneze njia mpya, furaha mpya katika maisha yako. Ni wewe mwenyewe kumkabidhi Mungu. Katika Zaburi ya 104 fungu lile la 30, Biblia inatutia moyo kutuambia yeye anatengeneza maisha mapya.
Mama yangu nataka nikwambie, baba yangu nataka nikwambie, kaka na rafiki yangu na mpendwa unaosikiliza ujumbe huu, Mungu ana makusudi ya nyakati zako ngumu zilizopita. Anataka atengeneze nyakati mpya mpya wa kufurahia, nyakati mpya katika maisha yako ya ndoa, nyakati mpya katika maisha yako, jambo ambalo wanadamu watalishangaa, jambo ambalo watu wataenda kutafuta ni jinsi gani Mungu ametenda. Watu wataenda kujiuliza ni nani ametenda, nawe utasema ni Bwana ametenda, nawe utasema ni Mungu amefanya, nawe utamthibitisha ni Mungu ametenda. Yule aliyekuwa kipofu aliyeponywa na Yesu, alipokuwa anaulizwa na makuhani ambao pengine walishika sheria, wao wanasema ajui, mimi ninajua nimepona, ninachojua kwamba sasa Mungu amenivukisha. Alipokuwa anashtakiwa na wazazi wao, yeye akasema muulizeni. Wao wakasema muulizeni, ni mtu mzima sasa anajitambua. Alipoulizwa na makuhani akasema mimi sijui na sijali kama alikuwa ni mtu mwenye dhambi, lakini ninachojua sasa ni kwamba sasa ninaona hakuna mtu awezaye kufanya hivi isipokuwa ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye ukimruhusu katika maisha yako leo, anaenda kufanya jambo jipya kwa ajili ya maisha yako, anaenda kukupitisha katika nyakati ngumu, anaenda kukufuta machozi, anaenda kukuinua na kutanda hema lake juu ya maisha yako. Hiyo ndiyo ahadi ya Bwana katika Ufunuo mlango wa 7 mstari ule wa 15 mpaka 17, kwamba yeye atawafuta machozi katika kilio kingi, katika mapito mingi, katika manyanyaso mengi na taabu nyingi. Yeye anatanda hema lake juu yako, ili kwamba usipigwe na jua tena, ili kwamba usipigwe na magonjwa tena, ili kwamba usipigwe na kila namna ya taabu na dhihaka ulizokutana nazo. Amini kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya siku ya leo. Unapochukulia jambo hili kwa imani, wapo ambao leo wamebarikiwa, nimeona, kwa sababu wamechukulia habari za tumaini, habari za mahubiri haya kwa imani, nao wameshuhudia tangu waliposikia habari hizo, wakachukua, wakatekeleza, wakaenda nayo, ndipo walipopokea maisha mapya. Nawe rafiki yangu ni miongoni ambao mnaenda kubarikiwa na kuinuliwa siku ya leo. Mungu akubariki na kukuinua sana unaposikiliza na kujifunza neno hili. Mungu akudhibitishe na kuweke kuwa imara, kuweke kuwa nguzo ya moto kazini kwako, majumbani mwenu. Mungu awainue na kubariki. Ubarikiwe sana msikilizaji wangu. Ninajua kwamba umepitia nyakati hizo ngumu, lakini kwa kupitia neno hili ambalo tumesoma katika Isaya mlango ule wa 33, Mungu anaahidi kwamba yeye atakufanya imara. Mungu anaahidi kwamba yeye anaenda kufanya jambo jipya, nawe akufanyie uwepesi. Ubarikiwe sana. Asante kwa sababu Mungu anaenda kutenda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.